Na jumla ya waendeshaji baiskeli 94 wanatarajiwa kushiriki katika makala ya pili ya mashindano ya mbio za baiskeli almaarufu Gravel Migration yatakayofanyika baina ya tarehe 18 na 10 na 21 mwezi huu katika mbuga ya wanyamapori ya Maasai Mara huko Narok. Mashindano hayo bali na kutangaza utalii wa Kenya katika michezo, yanakusudia pia kuwapa waendeshaji baiskeli chipukizi nafasi ya kukuza talanta zao.
Mshindi wa mwaka jana kwa upande wa kinadada Mkenya Nancy Akinyi ni miongoni mwa waendeshaji baiskeli 94 ambao watashiriki katika mashindano hayo yatakayojumuisha jumla ya kilomita 650 za ushindani.
We don't take it for granted that we have this race because we get to race with other strong ladies like them, which is not something that happens quite often. So we take it so serious and it will be good to race with them and learn from them and then
Washindani watashiriki jumla ya kilomita 128 siku ya kwanza kabla ya kumenyana na jumla ya kilomita 172, kilomita 129 na kilomita 164 katika siku ya pili, siku ya tatu na siku ya nne mtawalia.
And the idea behind this race is part of a wider initiative to bring the best international competition here to Kenya, so that not only our athletes can access that competition and by virtue of that competition make themselves greater, but also to expose the wider world to the beauty of Kenya.
Mashindano haya ambayo yanakusudia kuimarisha utangamano na kuwapa nafasi waendeshaji baiskeli kutoka kanda Afrika Mashariki na Kati. Mashindano hayo yatakamilika Jumatatu na yatashirikisha jumla vitengo viwili. Bernard Okumu, Darubini Michezo.